Young Africans baada ya miaka 25 wanakata tiketi yao kwa mara ya kwanza kuingia robo fainali katika mashindano ya klabu bingwa, kitu ambacho hakikutarajiwa kuwa rahisi, especially kukata tiketi dhidi ya Mwarabu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa goli 4-0. Haji Sunday Manara.
Sijui hiyo historia ya miaka 25 mnaiwekaje, lakini nimeona kwenye mitandao mingi wanasema hii ni mara ya kwanza katika mfumo huu kuingia robo fainali, lakini lazima isemwe pia Yanga ndo timu ya kwanza kucheza robo fainali klabu bingwa Afrika. Wamecheza huko nyuma mara mbili dhidi ya Asante Kotoko 1969 na 1970 na 1973 katika ubora wa kiwango cha juu katika mechi zilizochezwa tatu. Kuna mechi moja zilichezwa mara tatu, ilichezwa Dar es Salaam, ilichezwa Kumasi Ghana na ikarudiwa tena Addis Ababa, mechi ambayo ilibidi sheria itumike ya kurusha shilingi kumpata mtu atakayekwenda semi final. Asante Kotoko ya kina Edward Mensah ambayo kwenda kushinda ubingwa wa Afrika. Zote hizo mbili ambazo Yanga amefungwa, Asante Kotoko alikwenda kushinda ubingwa wa Afrika. Lakini pia Yanga ishacheza kama nilivyosema 98 kwenye nane bora, na juzi imekuwa timu ya kwanza ambayo haitaki kusema vizuri hilo, timu ya kwanza kufuzu kabla ya mchezo wa mwisho wa mashindano. Sina kumbukumbu kama kuna timu ishafanya hivyo before, lakini kuifunga timu ya Kiarabu tena Algeria, ake Waarabu wako wengi siku hizi. Algeria bingwa mtetezi goli 4, it's not a joke. Mimi ninachokiona na naendelea kusisitiza, tukiendelea hivi muda si mrefu Yanga italeta kikombe cha Afrika hapa. Nilisema mwaka 2021, nikalirudia mwaka jana, nikalirudia tena mwaka juzi 2022, na nalirudia tena leo. Yanga hii ndiyo itakuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki kuleta klabu bingwa Afrika katika ukanda huu, sio Tanzania, East Africa. Yanga hii kama si msimu huu, in next 2 season Yanga itakuwa bingwa wa Afrika, na baada ya hapo itadominate soka la Afrika kwa miaka mingi inayofuata. Sio tu itashinda ubingwa wa Afrika, lakini itakwenda kudominate soka la Afrika kwa miaka mingi ijayo. Niko ndani, najua mipango na mikakati, najua strategy kwa ukubwa ambao watu wengine labda hawauoni, lakini najua dreams za wanayanga. Yanga wanaishi kwa ndoto ambazo huwa zinakuwa sahihi baadaye. Yanga imebahatika kuwa na washabiki wanaoipenda sana timu yao kuliko timu nyingi za Afrika. Timu nyingi zikiwemo mfano kama Simba au nini, wao wanapenda mtu. Yanga wanapenda timu yao. Hiyo ndio sifa mama ya kuja kudominate soka katika nchi yenu au katika bara lenu. Mfano huwa nawapa wa Liverpool. Liverpool ni kitu kingine kabisa. Yaani wao wanapenda timu yao, haijalishi yupo nani au hayupo nani. Sisi wa Manchester kwa mfano, wengi tuliingia baadaye kina Cantona, wengine wakaja kizazi cha kina Beckham, wengine kizazi cha kina Ronaldo, na wakiondoka wale mawaria wao, yale mapenzi hata kuangalia mechi za timu yao inapungua, tofauti na Liverpool. Liverpool ni ile walk alone, never walk alone, never walk alone ambayo ndio Yanga wanayo. Yanga haijalishi we ni nani. Yaani mimi najua kulikuwa na watu ukiacha au kina Mangara Tabu, Kulikuwa na mtu kwa mfano miaka ya 90 anaitwa Abasi Gulamali. Abasi alikuwa anakuja sana mitaa ya kwetu Kariakoo, nyumba kama ya pili hivi. Ilikuwa ni maskani yake. Anapokuja pale wananchi wanafatana naye, yani kuna watu wamekaa tu huku nyuma kama 300 hivyo 500 nasikiliza tu, wanamwangalia boss. Toka pale anaingia kwenye benzi yake, ilikuwa rangi kama cream hivi, huyo anaondoka pale, anakuja kupiga porojo tu 1 hour 2 hours, na kilikuwa kijiwe cha wachezaji wengi wa zamani wa miaka hiyo. Lakini baadaye watu wakawazungumzia kuhusu Gulamali, wanazungumzia Yanga yao. Hiyo ndio Young Africans. Na mastaa wengi, wachezaji wengi wakubwa walikuwa wakipendwa sana Yanga, lakini mwisho wa siku, kwa hiyo hiyo inafanya waishi kwa ndoto. Na nikiangalia ubora wa kikosi cha safari hii, anything can happen. Hata msimu huu itokee Yanga amepangwa na timu yoyote kwenye quarter finals, sioni kama kuna timu ambayo kwanza inatamani kucheza na Yanga kwenye robo finali. Sioni. Yaani sioni hata timu moja. Watu wanazungumzia Mamelodi. Yes. Mamelodi kwangu ndio competent namba moja kwenye Champions League kwa performance ya sasa hivi. Mimi sitaki mambo ya kihistoria wakati kuna kitu current. Yanga performance yao sasa hivi competent wake ni Mamelodi na Ahly. Na bahati mbaya Ahly hawezi kukutana naye robo finali. Kwa hiyo kwangu mimi hata mwaka huu Yanga wanaweza wakatuletea ubingwa wa Afrika. Wacheze karata zao vizuri. Wajue namna ya kucheza nyumbani na ugenini. Wajue namna ambayo tunapaswa tucheze tukiwa nyumbani. Wajue mechi inahitajika magoli mengi kama juzi walivyocheza. Ya juzi kulikuwa na spirit. Ile team spirit nilimuona Dickson Job wakati wa kusalimiana na wachezaji wenzie yeye na wachezaji wa timu pinzani. Spirit tunaiona kwenye sura yake. Unamwangalia Diarra, zile commanding language alizokuwa akizifanya kwa defenders na wachezaji ambao unaona kitu gani kilikuwepo katika nafsi zao. Hiyo ndio namna timu bora inayotakiwa kushinda ubingwa wa Afrika iwe. Yaani timu bora ili ishinde ubingwa wa Afrika lazima kuwe na fighting spirit ya 100% kutoka kwa wachezaji, benchi la ufundi, uongozi, wanachama na washabiki.
Tayari Young Africans ameshakata tiketi ya kuingia robo finali. Ni nafasi ya pili sasa katika kundi lake na anaelekea Egypt, Misri kucheza na Al Ahly ambayo tunajua kwamba amekuwa akifanya vizuri sana katika klabu bingwa. Haji Manara, Young Africans anaitamani sana nafasi ya kwanza ama tayari amesharidhika kwa 100% kufuzu kama mshindi wa pili katika kundi lake?
Mimi kwangu ukiniambia nafasi yoyote ile, it's not bad. Muhimu tuende Egypt kucheza kwa heshima ya club na heshima ya nchi. Ikitokea tumeshinda, much better. Ikitokea tumefungwa au tumepata sare, hatuja lose sana kwa sababu bado tayari tushafuzu kwenye quarter finals. Muhimu kwenda kucheza kwa heshima, discipline ambayo itatufanya hata ikitokea bahati mbaya tumefungwa, basi tufungwe kwa heshima. Timu ambayo imefuzu robo finali haipaswi kufungwa kwa dharau. Kwa hiyo tunakwenda katika mchezo huo tukiamini kwamba coach atakuja na mikakati ya kutufanya tucheze kwa kuwaheshimu mabingwa watetezi wa Afrika, kwa kuwaheshimu timu bora ya karne, kwa kuwaheshimu timu ambayo ni mwenyeji kwenye ule mchezo. Yaani tusende kitoto. Tukitokea tumwao, maana nao Waarabu si wa kiwango hicho sana. Ikitokea wamejaa katika mfumo, tukiwapasua safi, much better.
Kikanuni wanasema kwamba timu inapomaliza nafasi ya kwanza wanapata nafasi kubwa sana ya kuanzia ugenini.
Sio nafasi kubwa, yani unaanzia ugenini.
Hamuoni ni faida kubwa kwa Yanga kama akimaliza kwanza anaanzia ugenini na kuja kumaliza nyumbani?
Sisi kwetu kwa namna tunavyocheza of course ni faida kwa klabu, lakini ikitokea tunamalizia ugenini, kwa mfano hapo ushamfunga mtu robo finali goli 4 au 3, unakwenda ugenini. Yanga hii hamna timu inaweza kaifunga 5 kule away.
Ushaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi sawa, ina faida zake kubwa kumalizia nyumbani, lakini ikitokea ndo mpira, yani isifanye kwamba ni big issue. Issue ilikuwa ni kufuzu, na ifahamike target Yanga washavuka beyond the target. Target Yanga ilikuwa kufikia group stage Champions League, wamevuka. Yani hata ikitokea wamefungwa robo finali wamevuka target. Yanga hawakuwa na target ya kucheza robo finali msimu huu. Hiyo target ilikuwa ni next year, baadaye tena kupigania target kubwa zaidi. Kwa hiyo kama itatokea Yanga ametolewa kwenye quarter finals, amefikia target na ameivuka. Kwa hiyo mimi kwangu it's not big issue.
Yanga amekuwa akileta wachezaji wazuri sana katika miaka ya hivi karibuni, lakini swali ni kwamba wachezaji wanaokuja kama wakina Pacome yao yao wanaonyesha viwango bora sana, na katika mashindano ya klabu bingwa timu nyingi wanatamani kuwa na wachezaji kama hao. Swala linakuja msimu unapomalizika, tetesi zinakuwa nyingi sana na huenda wachezaji hao wakauzwa katika timu zingine. Ni kwamba klabu inashindwa kuwabakiza kwa kiasi kikubwa cha fedha ama ni matamanio ya mchezaji mwenyewe kuondoka.
Yanga inaingia katika transformation. Hatujakamilisha mradi ule bado, tuko katika mchakato. Kwa hiyo sokoni huwezi kushindana Yanga na Ahly wala Wydad wala Pyramids. Hawa ni watu ambao ni matajiri, clubs tajiri, lakini tutafika huko, tutafika, tutashindania wachezaji na tutasajili wachezaji kutoka katika hizo clubs. Lakini sasa kwa mfano wewe ndio rais wa Yanga au wewe ndio CEO wa Yanga, inakuja Real Betis hapa au wanakuja Raja Casablanca, wanakuwekeeni dola milioni 2 mezani ya Pacome. Vipi? Nawauliza vipi? Kuna vitu havikataliki, ndio soka lilivyo. Sisi bado hatujafikia huko, tunakuelekea ni huko, hatuwezi kuzuia. Kuna wakati yani usione kwamba Madrid anasajili mchezaji yote anamtaka, ni kwa sababu ana nguvu, ana muscles za kiuchumi ambazo za kumfanya amchukue mchezaji yote. Sisi ndo tunaingia katika hiyo mifumo sasa, kuwa na kuweza kuwa na muscles kubwa za kuweza kumsajili mchezaji yote wa Afrika. Lakini kuna ofa zikija sasa hivi inatokea hapa Mamelodi wanaweka mzigo au Kaizer Chiefs kwa Diarra $1.8 million.
Haji, pengine kwa mwenendo huu ambao Young Africans amekuwa akicheza hivi vizuri sana katika mashindano ya klabu bingwa, ni kama vile taarifa zinawafikia sana timu za nje. Nakumbuka kipindi tunawapokea CR Belouizdad pale airport, neno la kwanza lililoulizwa ni kwamba maana ya kwa Mkapa ni hatoki mtu, maana yake ni nini? Unadhani ushindi wao huo unasambaa sana Afrika?
Neno la kwa Mkapa hatoki mtu, asili yake ni timu ya taifa. Hili neno nilianza kulisema mimi kwenye mechi za timu ya taifa. Nadhani tulikuwa tunacheza na Burundi kama sikosei. Baadaye tukalihamisha kwa Simba kule, na linatumika kwa maana ya nchi. Yaani ndio maana mimi nisema tulianza wakati wa timu za taifa, hatukulianza kwa club. Na mimi ndio nilianza kulitamka hilo neno, kwa Mkapa hatoki mtu. Nadhani tuko kama sio na Burundi au na Uganda, nasahau kitambo kidogo, na likaingia. Kwa hiyo sio neno la uongo, ni strategy ambazo zinatakiwa club zizidumishe, kwamba wewe unakuja mgeni huko, ukija hapa basi ujue kwa Mkapa unafungwa tu. Yaani hata iwe nani, hata iwe nani. Na tukaliweka wakati ule, nakumbuka tuliweka kwamba hata Barcelona ikija kucheza na Simba hatoki. Haikuwa katika maneno ya uhalisia, lakini katika kuwafanya watu wetu wawe na imani. Ujue kitu kikubwa sana ambacho na tunapaswa kukifanya hiki kwenye quarter finals ni kuwatengenezea confidence washabiki. Yaani tutengeneze confidence kiasi cha kwamba, yani unajua kuna wakati unaweza ukaijenga confidence kwa watu, Mpaka kwa sababu mimi mwenyewe confidence niliyojenga sina. Yaani unajenga confidence ya kupitiliza, ndio inafanya watu waje viwanjani. Mtu akishakuwa na confidence, hawa hawatoki hapa kwa Mkapa, hawezi kula nyumbani, hawezi. Yaani mjengee hiyo confidence. Ndio hayo lugha kama hizo. Kwa hiyo mimi kwangu zinaongeza morali kwa washabiki, zinaleta spirit zaidi kwa wachezaji, lakini zinatuhakikishia wenzetu wakija wanajua hapa wanakuja kukutana na wanaume wenzao.
Kwa kumalizia, imekuwa tofauti sana na sidhani kama imezoeleka katika ardhi yetu ya Tanzania. Baada ya mechi, mashabiki wa CR Belouizdad waliwapiga steward na kuingia katika vyumba vya kubadilishia waliokuwepo wachezaji wao. Waliwapiga sana na waliumia na walichukizwa na kitendo cha Yanga kuwatoa kwa idadi kubwa ya magoli. Ni kwamba hawakuamini kwamba inawezekana Yanga kuwafunga goli 4 au walikasirishwa kwa kutolewa wakiwa ugenini.
Mi bahati mbaya sikuwepo na si vizuri kulizungumza jambo ambalo sikuwepo na sikuliona. Lakini kama walifanya kitendo hicho, Yanga wanatakiwa complain kwa CAF ili hatua zichukuliwe. Yaani unajua mpira una falsafa zake, na moja ya falsafa za mpira wa kisasa ni fair play, sio kutoka kwa wachezaji tu, hata washabiki. Kama mwapiga watu wetu kwa sababu yoyote, sio ustaarabu kwa kweli, kwa sababu wao huwa wanashinda. Belouizdad ni timu ambayo ni kama permanent kwao kufika mpaka semi final. Imekuwa katika miaka karibuni wamefanya huo mwendelezo. Kwa hiyo sijui kwa nini waliwapiga, lakini wakati mwingine washabiki ni kukosa subira. Washabiki wetu wanakosa subira. Binadamu wote wako hivyo. Timu yako ambayo ulitarajia ije Dar es Salaam ipate matokeo inakula goli 4, lazima kidogo itakuumiza. Sasa kujicontrol yourself kwamba hili jambo ndio mpira ulivyo, kwamba anything can happen. Sijui, lakini kama wamefanya hivyo, naamini Yanga kama wanayo taarifa hiyo watapeleka complaint zao CAF.
Ushindi wa goli 4 uliupokea ukiwa wapi na ulijisikiaje baada ya kuona timu yako inafuzu katika robo finali?
Mimi bwana, mechi ile nilikuta niko Saadani, nikiwa kwenye hifadhi ya taifa Saadani. Nimeangalia hafu moja tulipopata goli la Mudathir. Hali yangu kidogo, kwa sababu nilikuwa nafikiria 4 kila wakati, 4 4, yani iko katika kichwa changu. Kwa hiyo nikarudi hotelini kulala, nikategesha 1 hour, saa yangu niamshe 3 kamili, kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Kwa hiyo nilikuwa najua nitapata usingizi mzito. 1 hour, 3 kamili nikastuka. Yaani 3 kamili, nadhani mpira ndio ulikuwa umeisha kama sikosei, au umebaki dakika 1 au 2. Kwa hiyo nilivyoamka na simu nilizima wakati nimelala, niliacha tu. Kwa hiyo nilivyojistua pale nikapiga, nikawasha simu, nikaanza yani unajua mimi nikiwa kuna mechi sitaki kuiangalia, nacheza na simu yangu. Zile message zilizopita pale juu ndo zinanipa matokeo kwamba tumeshinda. Kwa hiyo zile message za juu tu nikajua tumefuzu. Yeye naanza kuona rafiki, kuna rafiki yangu anaitwa Luke, DJ Luke, yeye anaishi Marekani, rafiki yangu sana, Yanga sana. Kwa hiyo nilivyowasha simu, message ya kwanza nikaona na picha yake juu, haleluya, kaandika hivi, nikajua hii tumetoboa. Kwa hiyo nikaingia kwenye magrupu nikakuta goli 4. Kwa hiyo in fact mechi nimeirudia jana, nimerudia jana yote kamili. Yaani niliangalia mechi ya kwanza pressure nikaona. Kwa hiyo acha nisikilizie matokeo. Kwa hiyo nilivyoingia 4-0 basi kasema alhamdulillah. Nikaenda kuwasalimia ndugu zangu wa Instagram, nikawa sasa narudia rudia yale magoli na zile movie. Na jana nikapata nafasi ya kuangalia mpira wote.
Pengine ni pressure au nini?
Mi sina, mi na experience kidogo na matokeo mabaya na mazuri. Kwa hiyo yani mimi nishakaa kwenye mpira kiasi cha kwamba ni yani nishapata kila aina ya matokeo. Yani katika career yangu nishakutana na matokeo makubwa mazuri, Nishakutana na matokeo mabaya yanaumiza. Yaani nishaye katika career yangu nikiwa Simba, nikiwa Yanga, timu ya taifa. Kwa hiyo na Mungu amenijalia sina tatizo la pressure, sina sukari, yani sina maradhi ya moyo kwa kifupi. Kwa hiyo kwangu inaniuma pengine, unajua mimi ikiniuma kitu sana nakosa raha, yani katika siku labda 3 4 sili vizuri, yani nakuwa na hasira hasira, lakini na control na namshukuru Mwenyezi Mungu. Furaha ilikuwa kubwa na bahati nzuri ujue ukiwa Sadani nikakutana na wanayanga pale baada ya mpira, tuka share furaha yetu, tuka enjoy, tukala pamoja, tukacheza. Ilikuwa kusema kweli moment nzuri sana kuona slogan ya Returns of the Champions inaendelea ku work. Kwangu ni jambo la furaha sana. Kwangu ni jambo la furaha sana. Yaani huwezi kuamini, yani mi furaha yangu zaidi inatokana na vitu viwili.
Vitu gani?
Yaani najiona kwanza nina bahati, hilo la kwanza, kuwa sehemu ya Young Africans hivi sasa, lakini najiona ni mtu ambaye biti ya kauli zangu zinakwenda. Yaani biti kwamba hii biti, kwa mfano hii biti ya Yanga itakuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika, hii ihifadhini. Yaani ikitokea bahati mbaya Mungu amenichukua kabla Yanga kuwa bingwa Afrika, siku atakapokuwa bingwa wa Afrika, basi hii ndio kauli itambe sana kwenye maandiko yenu. Sitabiri katika hili, lakini hili nalizungumza sio utabiri. Yaani hili silifanyi utabiri. Unajua kuna mambo unafanya utabiri. Hili nalifanya nikiwa timamu wa akili na nikiwa mjuzi katika mambo haya. Yanga itakuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika, nchi hii na Afrika Mashariki. Hili lihifadhini. Afrika Mashariki ya ukiacha Kongo, Kongo nao wamo sasa. Sio wasema oh Mazembe ishachukua, wape tunazungumzia hii ya Kenya, Uganda na Tanzania. Ile yenyewe Yanga itashinda ubingwa wa Afrika kama sio mwaka huu. Msimu wa 24 25, 25 26 Yanga inaita ubingwa.
Kabla ya AFCON maana yake.
Ya AFCON, yani AFCON ile ya Dar es Salaam itakayopigwa ya Afrika Mashariki, Yanga itakosha dominate soka la Afrika. Labda itokee hapa vurugano ambao si hatutarajii. Yanga itakosha dominate. Serious. Yaani unajua kutakuwa na club kubwa moja Tanzania, Yanga, hao wengine watakuwa wanapigana wanaomba Mungu huko. Na ni kwa sababu ya nini? Yanga hawasemi sana katika swala matayarisho yao na mipango yao. Wanakwenda kwenye utekelezaji tu. Utekelezaji tu. Hakuna uongo uongo huku. Tofauti ni moja. Huku hakuna uongo uongo, huku watu kitu kinakwenda kinakwenda. Mmekosea, mnakaa chini, mna bwana tatizo letu hili hili na hili. Tumefungwa sisi mwaka juzi na wale wa Nigeria kule kwao. Nikawaambia wachezaji na watu waliokuwepo kule Nigeria, si mji gani ule wa ajabu ajabu. Sasa hii ndio turning point yetu. Niliwaambia, sijui ile clip iko wapi. Nilisema hii kutolewa leo hii ndio tunakwenda sasa, ndio hatutobo hapa, hatuzuiliki. The next year tukafika final ya Confederation mwaka huu. Nakwambia ile kule tungewatoa wale, tungejipa ukubwa ambao kwa wakati ule hatukuwa nao. Tulideserve kutolewa. Timu haikuwa imefuata pre-season nzuri, wachezaji wengi walikuwa wapya, kocha ndio kwanza alikuwa miezi miwili, tulikuwa disorganized. Sisi wengine ndio kwanza tulikuwa tunaingia, hajaijua tamaduni vizuri ya club. Lakini ile kutolewa kule na wale wanaitwa nani wale timu?
Wale River United.
River United. Ile ndio ilikuwa turning point ya Yanga. Kama watu walidhani ile ndio kuonyesha Yanga haiwezi mashindano ya kimataifa. Na kutoka sasa tumeingia robo finali. In next 10 years inayofuata hakuna robo finali wala nusu finali Yanga atakayekosekana tena. Yanga atakuwa mshindani wake ni Ahli, Yanga mshindani wake atakuwa Esperance, Yanga mshindani wake atakuwa Mamelodi. Nisikilizeni mimi. Yanga ni kubwa sana. Yanga ina fans wanasema kwa statistics almost 40 millions. Na ubishi hilo. Shuka kwenye hili jengo, fanya utafiti wako, fanya barabarani, kaeni tu na kamera. Tena msitumie Manara TV labda kaeni tu watu wao. Fanya utafiti ya watu 10. Wewe mshabiki wa timu gani? Waulizeni. Ndio research inavyofanya. Tokeni hapo nendeni chuo kikuu. Tokeni hapo nendeni shule ya msingi Uhuru pale. Waulizeni wanafunzi. Bwana wewe shabiki wa timu gani? Ndio namna ya kufanya tafiti. Mkenda mikoani kafanyeni hivyo Zanzibar, kafanyeni hivyo Mwanza. Utagundua katika kila watu 10, watu 7 mpaka 8 wanashabikia Yanga Afrika nchi hii. Fanya utafiti mwingine mdogo, zunguka mtaani, angalia jezi gani inavaliwa kati ya njano na nyekundu. Fanya utafiti mwingine wa kawaida tu, jiridhisheni, fanyeni research. Na nawapa hiyo changamoto, mkafanya research, mtupe na hizo data, mmefanya wapi, mifano yenu mmeitolea wapi, kafanyeni research, nendeni kina Mkenge, wacheni kuandika andika makala tu, nendeni mkafanya research. Yanga wana watu zaidi ya 70% ya Watanzania. Jengo hili, jengo la pili, nendeni pale mkaulize. Alafu mnakwenda university, mnatoka mnakwenda serikalini, TANESCO, mnauliza wafanyakazi wale wanaokatakata umeme, bawe Yanga au Simba? Waulizeni 10, 7 au 8 watawaambia. Mkitoka hapo nendeni mkaulize maprofesa. Mkitoka hapo nendeni mkaulize madaktari Muhimbili. Nendeni mkafanya hata kwa wagonjwa mahospitalini. Mimi nakwambia kwa sababu nishajua. Mimi wakati niko kwa makolo nilikuwa sema, Yanga wametuzidi, sema hawezi tu kutumia wingi wao vizuri. Nilikuwa naisemea na nilikuwa nawaambia wenzangu katika vikao vyetu, nilikuwa nawaambia Yanga wametuacha mbali sana. Yanga ile ilikuwa ronya ronya, lakini kwenye mechi yao wao wanaongoza kwa mimi mpaka nivae njuga, na wakati mwingine nachukua ashua na zivaa begani ndio watu wangu wanakuja. Nazijua ashua? Ashua mambo yetu. Asanteni.
Asante.